Kuongelesha. Utaki chakula, utaki dawa, unataka nini? Chakula nikishakupatia haukuli. Kazi ni kunikodolea tu macho hivi. Lakini kukula utaki, kwa nini? Nini unanifanyia mkono hivyo? Chakula lazima ukule. Dawa lazima umeze. Hiyo ni masharti ya daktari aliniambia. Utakaje bila kukula, bila mtamezaje dawa? Si wewe naongelesha nini unapanua mdomo? Chakula lazima kikipikwa. Chakula kikifanya nini? Kikipikwa. Lazima ukule. Unanisikia? Unanisikia mzee? Unanisikia? Unanisikia? Chakula nikipika mpaka ukule. Unasikia? Alafu unacheka. Alafu unacheka. Chakula lazima ufanye nini? Lazima ukule. Masharti ya daktari ni lazima wewe ukule. Ndiposa magonjwa uko nayo yaondoke. Unanisikia vizuri? Unanisikia? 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 Unanisikia mzee? Unanisikia? Lazima akili bwana. Akili lazima. Lazima chakula ukule. Hii mwili yako yote lazima chakula. Utakaje ukule umeng'ebia? Lazima chakula ukule. Utaki mchele, utaki nyama, unataka nini? Unataka nini mzee? Unataka nini? Niambie unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nimekubembeleza mara ngapi ukule utaki?
Huyu dada yetu anafanya kazi mzuri sana guys, si ndio? Ukimwangalia anafanya kazi nzuri sana, ana care about you mzee, anamtunza vizuri, yani anafanya kazi nzuri sana. Lakini kuna kitu yenye watu hawajaijifunza. Na tumekuwa kwa hii mitandao for the longest time. By now, watu wenye wako Uarabuni, hizi mafunzo zimetolewa sana na kwa watu wenye wali go through the experience. Some of people tunasemanga hizi mambo through experience. Sawa. Unaongelesha huyo mzee vizuri sana, you care about huyu mzee, but ni kama ujipendi. Ile siku utakuja upitane na boss wako kidogo hivi, ndo utajua ujipendi. Because hii uzuri yenye unatuonyesha kwa kamera itatumika against you. Na niliwaambia mara mingi sana, the best thing to do ni kama unafanya kazi kwa Mwarabu, fanya uzuri wako off the camera. Because ile uzuri umerecord kwa kamera, one day inaweza tumika against you. Inaweza tumika against you aje? Mnaweza pitana kidogo. And hiyo uzuri ulirecord kwa kamera, hawatataka kujua maneno umesema, but itapelekwa mbele. Na utashtakiwa for exposing that old mzee, that old mama unalea hapo, that disabled kid ya wa Mwarabu unalea hapo, utashtakiwa kumexpose kwa kamera. Na ikifika ni kwa privacy ya mtu guys, hizo kesi huwa mzito sana, especially a kid or an elder person. Mtoto mdogo hawezi jitetea, mzee mtu amezeeka akili yake, yani mtu amezeeka kwa sheria hukuwa considered kama a kid. So mtu amezeeka na mtoto ni kitu moja, hawezi jitetea. So hiyo kitu inaweza tumika against you. Na a lot of people wamefungwa juu ya hizi kesi. Wengi wametoka Uarabuni bila hata kulipwa pesa zao za miezi mingi sana. Wengi wamestruggle sana kutoka Uarabuni after such cases, and you people never learn. Ukijipata kwa Mwarabu unalea her disabled kid, or her kid, or mzee, just know how watu wako kwa category moja. Mtoto na mzee na disabled kid wako kwa category moja. Whatever you do, keep the camera away. Itakuokoa pakubwa sana. Keep the camera away. Itakuokoa pakubwa sana. Why? If unapenda mtoto sana kwa nyumba ya Mwarabu and then ifike siku moja haujai record, si ndio? And then ifike siku moja mkosane na wale watu.
Hawawezi kukupeleka mbele. Na wakikupeleka mbele, kesi sometimes inaweza jajiwa na venye huyu mtoto anakupenda. Sawa. Lakini the moment kuna evidence ulirecord, sheria itakuwa yes, mtoto anakupenda, unampenda. Why did you post the kid? Who gave you the permission? Why did you post the kid? Why did you post someone's kid? Who gave you the permission? Hizo maswali utajibu aje? Utajibu aje? Lakini kama haukurekodi ni rahisi sana. Sometimes unasikia nikiwaambia mtu alikuwa na kesi, mtu alikuwa ameingia kwa shida lakini mtoto akamuokoa because hakukuwa na vitu za kurekod. The same to mzee, to a old person. Ukilea mtu mzee, watu wazee kuna venye unaweza kumtreat, akushow a lot of love, love yenye inaweza kusave in some situations. Unajipata umeingiza kwa shida, kuna yani umeingia kwa shida pakubwa sana, kuna kashosho ulikuwa unalea kwa hiyo boma, but through ile upendo kashosho umekaonyesha, kamekupenda in a way that kanaweza kuokoa hata kama akajitoi kwa kitanda. Katakuokoa aje? Through kureact. Unaweza pata mshosho amekataa wafanyikazi wengine, sijui nini, amekataa chakula, amekataa madawa. Wameona hapa the only thing ni kukurudisha wewe, hapo amekuokoa. But wakati kuna kamera atakuokoa, lakini bado kuna kesi. Why did you record and post? Na wengi wakiambiwa hizi vitu hawatakai kusikia akiwa kwa nyumba za Waarabu. Hamtakangi kusikia hizi vitu. Hamtakangi kabisa. Mnaona ni kama watu hawatakii mazuri, ni kama watu wanainterfere na mambo zenu sana, but hakuna kesi mbaya kama kurekodi watoto wa Mwarabu ama mambo wazazi wao na kuwapost. Niliona mwingine anaposti hadi mama mshosho. And unaposti hiyo shosho hata hajajifunika kichwa ama uso, unamposti tu hivyo. Juu ni shosho yako. Mind you, huyo shosho ni mtu amejifunga uso na kichwa tangu akiwa msichana mdogo hadi akakuja kuzeeka. Huyo shosho ni mtu mwenye ako na mabeshte wenye hawajai muona hata nywele yake inafanana aje. Apart from familia yake pekee, watoto na bwana. Huyo shosho ako na brother in law mwenye hajai muona hata uso yake inafanana aje tangu akiwa mdogo hadi akazeeka. Alafu umefika kwa hiyo nyumba jana juzi, unaanza kuposti shosho kama huyo bila hata kumfunga kitambaa, bila kumfunika uso. Yes, you are very happy, shosho ako very happy, anafurahia, tunaona unamtunza vizuri. But ukishtakiwa hiyo kesi itaenda aje? Watu wangu, si tujisave kutokana na tu mashtaka kidogo kidogo yenye inaweza tufanyikia tukiwa Uarabuni juu ya whatever we do on social media. Si tu limit whatever we post on social media tukiwa kwa manyumba za wenyewe. Nitawaambia mara ngapi? Si you limit your habit of posting ukiwa kwa manyumba za wenyewe. Limit what to post, what not to post, because sometimes utajiingiza kwa shida mtu wangu, and it's very bad. It's very bad. Ni vibaya. Wewe unarekodi tu mtu hivi unampost, unarekodi unampost. Wakati mwingine mazuri yako inatumikanga against you. Let me tell you. Mwarabu kugeuka ni a minute. Kwanza ile siku utamwambia nataka kuenda. Ha. Na akuwe ni mtu alikuwa amependa kazi yako, amependa venye unamfanyia kazi. Hawananga wema. Uzuri wao inataningi drama. Drama juu hawataki uende na hawajui watakwambia aje usiende. So they start drama, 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 drama. One way ya kukosa hiyo drama ni uliposti mamangu kwa nini, uliposti babangu kwa nini, uliposti mtoto wangu kwa nini. Kesi fua. You are done. So kindly fanya kazi yako mzuri and I appreciate venye msichana amependa kazi yake, but kekeni kamera mbali. Usitafute likes na comments na fame kwa TikTok na anything to do with Mwarabu, because at the end of it utaweza kuwa kwa shida na hizo likes, comments. Sisi kama mafans wenye tulicheka hatutakuokoa hata kidogo, si ndio? It will be you and you and you and you alone. TikTok haitakuwa pale kukuokoa, mafans hawatakuwa pale kukuokoa. So mujipende, jipende kama unafanya kazi kwa Mwarabu, jipende.